Avant de faire quitter Israël,
Mbele ya kukomboa Israeli, Musa peke yake alianza jikomboa yeye mwenyewe.
Moïse lui-même va faire l'exode. Tu veux libérer ta famille.
Utakomboa familia yako,
Je dis, tu veux libérer ta famille.
utakomboa familia yako.
Sois libéré d'abord toi-même.
Anza kwanza ufunguliwe peke yako, jikomboe kwa mwenyewe.
Je ne sais pas ça vient d'où ça.
Sijui kama inatokea wapi.
Serviteurs de Dieu, ne soyons pas parmi ces gens-là
Mtumishi wa Mungu, usikuwe ndani ya wale watu
qui disent repentez-vous pendant que toi-même,
ambao wanasema mtubu, ambapo wewe mwenyewe
tu es incapable de se repentir.
hauwezi kutubu wewe mwenyewe.
Laissez ça, laissez ça.
Acha hivi, acha vile, wewe mwenyewe ndiyo mambo ambayo unafanya.
Pendant que toi-même, c'est ça le chemin que tu appliques. Ce n'est pas un problème. Nous allons quitter du désert
Utatoka ndani ya jangwa mpaka Gilgali.
jusqu'à Gilgal. Et si nous quittons du désert, c'est que derrière nous, il y a un peuple qui va nous suivre.
Ukitoka ndani ya jangwa, nyuma yetu kuna watu watatufuata.
Mais moi, comme un leader,
Mimi kama kiongozi
je dois d'abord faire l'exode personnel.
nitaanza kwanza kuokoa ama kutoa watu.
Que je quitte d'abord.
Mimi nitoke kwanza.
Il n'y a pas l'exode sans la conscience individuelle.
Hakuna kutoka pasipo akili ya kiutu.
Tu veux quitter le désert.
Nitatoka ndani ya jangwa.
Tu veux quitter le désert.
Unataka kutoka ndani ya jangwa?
Commence par ta mentalité.
Anza kwanza na akili zako.
Est-ce qu'on peut acclamer Dieu pour cette grâce?
Pigia Mungu mkono kwa hili.
Là où Moïse est parti,
Musa mara alipoenda
Moïse s'est retrouvé dans la maison d'un homme qu'on appelait Jéthro.
alijikuta ndani ya nyumba ya Jethro,
Il a commencé à garder les brebis
akaanza kuchunga kondoo za Jethro.
de Jéthro. Et la Bible dit ceci, homme de Dieu, que Jéthro était un grand sacrificateur de Madianites.
Biblia inatuambia hivi, Jethro alikuwa mtumishi mkubwa,
Mais la personne de Moïse,
lakini Moize kama nabii naye alikuwa mtumishi, akakubali kutumikia Jethro ambaye atakuwa baba yake mkwe.
comme un prophète, en même temps sacrificateur, va accepter de servir Jéthro qui sera son bon père. Il va se soumettre à un homme établi.
Atanyenyekea kwa huyo mtu,
Un homme établi.
mtu ambaye amewekwa.
C'est là où Moïse va se retrouver.
Moize akajikuta kwake.
J'aimerais parler au serviteur.
Ningependa niambia watumishi,
Tu ne seras jamais un serviteur de Dieu avant que tu sois un serviteur d'un homme de Dieu.
hautakuwa mtumishi, hautakuwa mtumishi wa mtu wa Mungu.
Avant d'être serviteur de Dieu, tu passeras d'abord au pied d'un homme de Dieu.
Karibu kwanza kwa mtumishi wa mtu wa Mungu, pitia chini ya miguu ya watumishi wa Mungu.
Je vais corriger le langage qui était parlé ici récemment.
Nitasahisha msaa imesemwa semaine passée.
Moi, j'ai toujours dit,
Mimi napenda kuzungumza, mimi napenda sema,
le Dieu que nous servons,
Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu wa Baba, haiko Mungu wa Mwana.
c'est le Dieu de Père. Ce n'est pas le Dieu de Fils. Quelqu'un va me dire que le Père spirituel n'existe pas dans la Bible.
Mtu akaniambia ase baba wa kiroho hakuwa ndani ya Biblia.
Ça, c'est toute une hérésie que vous plantez.
Hiyo ni kuchanganya watu, mna mambo unaweka ndani ya watu.
Dieu va dire à Samuel,
Mungu akamwambia Samuel,
remplis ta corne d'huile,
jaza mtungi wako wa mafuta,
va dans la maison de Jessé.
uende kwa nyumba ya Yese.
Et là, j'ai choisi un roi.
Nimechagua mfalme.
Moi, je me pose la question, pourquoi ne pas donner l'identité de Samuel, mais on présente l'identité d'un père?
Mimi najiswali, hakupana jina ya Samuel, wakapresente identite ya baba.
Le Dieu que nous servons n'est pas le Dieu de fils, mais c'est le Dieu de père.
Mungu ambaye tunamtumikia Mungu wa mtoto ni Mungu wa baba.
Comment ne pas présenter l'identité de fils, mais on représente l'identité d'un père?
Kuna kuonesha identite ya mtoto, wakuonyesha identite ya baba.
Le fils n'est pas reconnu dans le monde des esprits, mais c'est le père qui est reconnu.
Mtoto hakujulikana ndani ya Mungu anajua ndio baba.
On est couré dans le conseil.
Sawa.
Le fils n'a pas l'alliance.
Agano.
Mais c'est le père qui a l'alliance.
Baba ndiye ana agano.
Pourquoi dans la Bible, on va dire, lui
Kwa nini ndani ya Biblia
J'ai toujours dit à mes enfants, je suis le seul père
Mimi naambia watoto wangu, niko baba moja,
parce que j'ai une autorité sur ta vie.
kwa kuwa niko na mamlaka juu ya maisha yako.
Est-ce que vous pouvez être d'accord avec moi qu'un père spirituel est capable d'enlever la malédiction que le père biologique a placée sur ta vie?
Uko pamoja na mimi, baba wa kiroho na kwa maisha yako.
Tu peux être maudit dans ta famille
Unapaswa kuwa ndani ya familia yako na ukuja ndani ya kanisa.
et tu viens dans l'église. Moi, comme un père spirituel,
Mie babako wa kiroho
je déclare des paroles sur ta vie
nitatamka maneno juu ya maisha yako na utabarikiwa.
et tu seras béni. Va dans la maison de Jesse.
Ndani ya nyumba ya Yese akachagua mfalme
Là, j'ai choisi un roi. Pourquoi ne pas présenter Samuel?
kwenda wakuonesha Samuel,
Mais on représente le père.
wakamuonesha njoo baba, baba njoo mkubwa.
Deux raisons majeures. Première raison, le fils n'est pas reconnu dans le monde spirituel.
Kitu ya kwanza, mtoto kukaa ndani ya hali ya kiroho.
Deuxième raison, le fils n'a pas d'alliance.
Sababu ya pili, mtoto hana agano.
Dieu va dire à Moïse, je ne serai pas ton Dieu, mais je vais marcher avec toi au travers les dieux de tes pères.
Mungu akamwambia Musa, sitakuwa Mungu wako, nitatembea na wewe kupitia Mungu wa baba yako.
Il s'est révélé à Moïse comme le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob.
Akajionyesha kwa Musa, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo.
Papa,
Baba,
tu es notre Père, nous t'acceptons.
uko baba yetu, tuko chini ya miguu yako.
Nous sommes à tes pieds. C'est lui qui te dira qu'il n'est pas ton père spirituel.
Mmoja kwambia huko baba yake wa kiroho anapenda kuue, kumrusha,
Il veut te tuer. Il veut te tuer.
anapenda kuue.
Écoute-moi.
Nisikilize,
Il y a des personnes que Dieu place dans notre destin,
kuna watu Mungu anaweka ndani ya destiny yetu, ndani ya njia zetu,
dans nos chemins. Ce sont des personnes anges.
watu ambao ni malaika,
Ce que la famille ne t'a pas donné, lui, il est capable de te le donner.
ambao familia ikukupa, yeye anaweza kukupatia.
Je déclare et je décrète que le Dieu de notre Père te fasse du bien aujourd'hui.
Tamka katika jina la Yesu, Mungu wa baba yetu ambaye tunamtolea, ambaye kwa ndani ya utumwa, kupitia agano yake,
Toi qui étais dans la captivité, au travers son alliance, que le Dieu qui sait qu'il te visite.
Mungu ambaye akutembelee.
Dites avec moi, mon Père, mon Père.
Sema Baba, babangu,
Est-ce que nous pouvons acclamer pour notre Père?
tunaweza pigia baba yetu mikono, tuweko kwa melody.
Amen.
Amen.
Moïse, un sacrificateur.
Musa ambaye ni mtumishi,
Mais Dieu va le soumettre au pied de Jéthro, son père.
Mungu akamshusha kwa miguu ya Jethro baba yake mkwe,
Il commence à garder le brebis de son bon-père.
akaanza kuchunga kondoo ya baba yake mkwe.
La personne de Moïse, qui était appelé sacrificateur, mais il accepte de s'humilier.
Musa ambaye aliitwa mtumishi akakubali kujishusha.
J'aime ce que la Bible dit.
Napenda kwamba Biblia inazungumza
L'humilité précède la gloire.
kujishusha inatangulia utukufu.
Attention dans la vie.
Tuwe makini ndani ya maisha.
Le jour que tu verras quelqu'un a les épaules comme ça,
Ukiona mtu anainua mabega,
c'est qu'il a des choses, le problème de des choses.
iko na vitu shida mbili.
Soit elle a des bibons ici.
Saa zingine ana vidonda ama ana vivimba humu mumakwapa wa sawa wansi bijja muluma.
Vivimba. Akishusha bitamluma. Jambo ya pili, ukiona mtu iko hivi mabega hivi,
Ekyokubiri, bw'omuntu eyimusa emikono waggulu
c'est que hayaporte arche de l'alliance.
tanabakwata sanduku y'endagaano.
Dans les temps immémoriaux,
Kati zozi Moria
balikuwa kebeba sanduku ya agano, balikuwa webebake kukichwa, me balikuwa nebeba kumabega, na kila wote walikuwa nebeba.
abadde beeta sanduku y'endagaano babadde bagiteeka ku mutwe musumba, badde bagiteeka ku bibegabega. Buli abadde yeetika esanduku
Le lecteur de la Bible anasema walikuwa na maépaules tombantes,
bebega badde kati ebibegabega byagwa wansi, ebibega badde nga byaka wansi.
mabega yao ilikuwa ya kushuka. Siku yote tunaka batu biko na neema ya Mungu, njo watu wao wanashukaka,
Bulaba tulekisa kya Katonda be bantu bakka wansi, oyo nga talina ye yeeyimusa.
me mwenye hana.
Anakubali kujisoumettre
Musa n'akkiriza kuka wansi
chini ya miguu ya mtu.
Wansi ebigere by'omuntu.
Na nyuma pale
Mabega awo
anajikuta iko nyuma ya kondoo.
Ne yeesanga mabega w'endiga.
Na pale nyuma ya kondoo,
Mabega w'endiga,
kumbe Moïse hajue kama kunajificha binti wanaita Sefora.
kati Musa Tamanyi weekwese omuwala erinnya lya Sefora.
Sio pembeni yako mwambie kuwa simple.
Ba muntu wa wansi.
Haujue mtu gani utakutana na maisha.
Tamanyi unasika naye mu bulamu bwo.
Moi, j'ai toujours dit, prophète,
Ninapenda zungumuza,
que Dieu vous bénisse encore.
Mungu akubariki.
Papa, que le Seigneur vous bénisse encore abondamment.
Baba, Mungu akubariki.
J'ai trouvé l'humilité dans votre père et ici on a quoi, pasteur?
Niliona kujishusha ya baba yenu ambayo sikuwa ndani ya watumishi wengine.
Témoignage ya kwanza na
Ndiyo ushuhuda ambayo ya kwanza ninayo.
Baba yuko anasema Samuel aseme,
Taata yogera ng'atayogera,
anaona Samuel haone.
Alaba ng'atalaba.
Sio ujinga, ni hekima.
Si musiru, Kati magezi.
Na sanduku ya agano anabeba.
Esanduku y'endagaano agyetisse.
Tunajua vile mzigo lazima nitingishe taifa.
Kati olaba ezitowa,
Na wewe mwenyewe huna kitu.
gwe tolina ekintu ne weekumisa.
Amen.
Kenye kilishangaza, mimi nataka toka mnyumba papa sema niombee baba.
Kati ekyanyewunyisa, taata n'agamba nsabira, ne ngamba taata
Nikasema Yesu, yeko na vision Mkololo.
ye aine vision Kololo,
Ni quartier yeko ya kila mtu.
eyo kitundu si kya buli omu.
Papa sonja Mkololo.
Taata omanyi Kololo,
Kanisa iko Mkololo.
kanisa eriyo Kololo,
Kwake ile quartier Mkololo. Segu.
ye abeera Seguku,
Appartement 450.
apartment emitwalo 450.
Na siku nilifika, akekubali afanye protocole wangu.
Bwe natuuka n'akkiriza n'aba usher wange, ne ngamba prophet twagala kwetera obuzibu ne Katonda.
Ambia prophète, unataka nichonganisha na Mungu. Premier jour nafika mwake.
Bwe nasooka kuyingira mu maka ge n'angamba nabbi, kati nkusaba sijja kulala wamu naawe,
Anambia prophète, s'il te plaît, sitalala na wewe. Anambia kiatu
jangu twebakeko wamu.
Asema hapana.
Nagamba nedda, kati weebake.
Akilala mkiti njoo.
Mumulaba ye yasula mu ntebe, ekitanda n'akimulekera.
Na ubiraka anahubiri.
Kati mbulira n'abu tono bunabbi naye awawe bunabbi.
Na tabiri anatabiri. Mungu ni
Katonda omu,
ile tu kusema neema yenye iko ndani ya huyu wende neza toke na nyambukia na mimi.
ekisa kirimu ono nange kisobola kuntuukako.
Biblia kunasema chuma unoa,
Ekyuma kimu
lakini siye
naye ffe
nabii etike mwingine nabii.
nabbi akkirize nabbi omulala
Hey, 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 hey.
awo obuzibu.
L'humilité précède la gloire.
Okukakana kusooka ekitiibwa.
Kila wote mwatashuka mwa hii 4 jours.
Oyo anaaka wansi musanatuuka Katonda ajja kuyimusa akutwala omutima gwe gwegomba okugenda.
Mungu akusimamishe na akupeleke pale roho yako nataka. Na weke mkono yangu juu.
Kati yimusa waggulu gwe waka wansi leero Katonda akuyimuse.
Wewe ambaye umeshuka kila leo, Bwana akusimamishe. Weka mkono juu, sema Bwana nisimamishe.
Yimusa omukono Katonda njimiriza.
Hii 4 jours Mungu atatusimamisha.
Zino nakunya Katonda ajja kuyimusa.
Nasema mzuri, 4 jours Mungu ata.
Gamba nakunya Katonda ajja kuyimusa.
Deuxième des choses, hakuna exode bila esprit ya
Ekyokubiri, tewaliwo okuva nga tewaliwo omwoyo gw'obukakkamu.
Sijui kama sikilika.
Simanyi mumpulidde.
Tunaongea kutoka mu désert mpaka Gilgali.
Twogera okuva mu ddungu kutuuka Girigaali.
Hakuna kutoka bila
Tewaliwo okuva
ya humilité.
Nga tewaliwo obukakkamu.
Parce que ni voyage yenye tutafanya.
Olugendo lwe tujja kukola.
Na mwele voyage utakutana muna vitu vingi.
Mwolwo olugendo Tujja sangamu ebintu bingi.
Sasa kama una roho ya kushuka, hautaingia Gilgali.
Oba tolina omwoyo mukakkamu, tojja tuuka Girigaali.
Sasa pembeni mwambie kuwa na roho ya kushuka.
Gamba muno ba n'omutima kati omukakkamu.
Tu veux être grand.
Wagala unapenda kuwe mkubwa,
Tu veux qu'on te serve.
unapenda watu wakutumikie.
Sers d'abord un homme que Dieu a établi.
Anja kwa watumikia wale mtu Mungu amekupa.
Tu ne sers pas un homme que Dieu a établi.
Mtu awasha watu amekuwekea, hautafika nafasi.
Tu n'iras nulle part. Tu te soumets à Dieu,
Wakati unaponyenyekea mbele ya Mungu, lakini hawezi kunyenyekea mbele ya watu
mais incapable de se soumettre aux hommes que Dieu établit.
ambao Mungu ameweka.
Tu es un fils,
Uko mtoto, hauna Mungu,
tu n'as pas Dieu, mais tu marches avec le Dieu de ton père.
unatembea na Mungu wa baba yako.
Ce n'est pas l'idolâtrie,
Siyo ushirikina,
c'est la loi sacerdotale.
hiyo ni sheria ya utumishi.
Moi, chez moi, à l'église,
Mimi kwangu ndani ya kanisa,
ya ukuhani, sacerdotal.
sheria ya ukuhani, okay, merci.
Moi, chez moi, à l'église,
Mimi kwangu mkanisa,
il y a des fois, mes fils, mes enfants prient
watoto wangu wanaomba
le Dieu du prophète Joël.
Mungu wa nabii, Nabii Joel.
Il est là, il est là.
Mungu iko pale,
Ce n'est pas l'idolâtrie.
haiko ushirikina,
C'est par rapport à l'alliance que j'ai avec Dieu.
ni kupitia agano niko nayo na Mungu.
Et cette alliance peut ouvrir de grands.
Hiyo agano inafanya inaweza kufuata milango na wewe.
Tu veux qu'on te serve un jour.
Unapenda kutumikia siku moja,
Sers d'abord un homme que Dieu.
anza na yeye kutumikia wale watu ambao Mungu ameweka.
Derrière les brebis,
Nyuma ya kondoo
c'est caché la femme qu'on appelle Sephora.
kulijificha mke jina yake Sefora.
La grandeur se cache dans l'humilité.
Ukubwa inajificha ndani ya unyenyekevu.
L'élévation se cache dans l'humilité.
Kuinuliwa inafichama ndani ya unyenyekevu.
La chose que tu cherches se cache dans l'humilité.
Vitu ambavyo unavitafuta inaficha ndani ya kushuka.
Ma sœur, le mariage que tu cherches se cache dans l'humilité.
Ndoa unaitafuta dada yangu inajificha ndani ya unyenyekevu.
Hawachunge ndoa na tai,
Tebakuma embaga
hawachunge ndoa na beauté, hawachunge ndoa na maskara, na wanachunga ndoa na roho ya kushuka.
n'obulungi, tebakuma embaga ne makeup, naye bakuma embaga n'omutima omukakkamu.
Wanakutana wanaume sasa.
Osinkana abaami ngaffe.
Sunipatie ile kopo. Na wazi shirite
Mpakira ekikopo nawe ntolinenga zusobola kukyebula.
ndakukumbusha kama Esther alikuwaka pale na Vasti iko ndani meba nifanya.
Nja kujukiza Esita aliwo ne Vashti naye nga wali.
Vasti pendo la Mungu Baba ni Yesu Kristo. Esther pita hapa.
Jagamba Esita yita wano Vashti n'osigala.
Kilichofanya Vasti akose ndoa haikukuwa viwili, ilikuwa ni kukosa roho ya kushuka.
Ekyaleetera Vashti okubula embaga tekyebintu bibiri: omutima omukakkamu ogukka wansi.
Mfalme anambia muniletee aye nimupresente mbele ya watu.
Mumundeetere, mumwanjule maaso g'abantu.
Vasti anatumanisha mtu kwa mfalme, ambia mfalme, na mie ningali najitengeneza.
Vashti n'asindika omuntu eri kabaka, gamba kabaka, nange nkyekolako.
Kenye uko na sarau sai
Kiri ky'onyooma kati
uko mwenyewe anasema nikekipata
waliwo akyegomba.
kona sarau ile ndoa
Kati onyooma eyo mbaga,
mekuko sai mwenyewe anakia ku maombi hana ingine itashi.
waliwo kati ali mu kusaba ntalina kyetaago kirala.
Mungu nipe Bwana mafavori, nipe Bwana mafosete,
Katonda mpa mwami mulungi handsome
Bwana mandevu.
ow'ebirevu.
Wewe na Bwana Anafika, unamwona saa kaeza mwaka jana.
Naye omwami wakoma omulaba ng'ebitabo bikadde.
Jiuza pembeni yako, ukitaka exode kwa maisha yako,
Bwe waagala okuva ku bulamu bwo, Ba n'omutima kati omukakkamu.
kuwa na roho ya kushuka. Katika ile kushuka, Mungu atafanya kupatie kazi Sephora.
Mwoko kuka wansi, Katonda ajja kuwa Sefora, ajjawa Sefora embaga, anaawa Sefora obulamu eriko badde nga ntosuubire Musa bamabega g'endiga.
Mungu atapatia ndoa Sephora. Mungu atapatia maisha Sephora enye ulikuwa hawazie. Moise, tulia nyuma ya kondoo. Moma itafika, utakutana na Sephora na hautakuwa nyuma ya kondoo, lakini utakuwa mbele ya kondoo.
Ekiseera kinaatuuka osisinkane ne Sefora, tojja kuba mabega g'endiga, ojja kuba maaso g'endiga.
Tingiza pembeni yako, mwambie kuwa na humilité.
Gamba muno bamukakkamu.
Kwenye Jethro kwa anachunga kondoo,
Jetro wagenze kulunda endiga,
Bible inasema
Bayibuli etugamba eddoboozi ne limuyita.
sauti ikimwita. Nimesema première des choses pour que utoke mu désert
Ekisooka okuva mu ddungu,
ama utoshe watu mu désert, lazima kwanza wewe peke utoke.
okuggya abantu mu ddungu, gwe kennyini sooka ove mu ddungu.
Ya pili nimesema ni safari yenye tutafanya, na mwa hii safari hatujui tutakutana nani, tutakuwa wapi.
Kyokubiri kye ŋŋambye, olugendo lwe tujja kukola muno olugendo tomanyi onaasisinkana n'ani.
Kuwa na esprit ya uni.
Ba n'omutima omukakkamu.
Moise kwa anachunga kondoo, mais anaona quelque part kijiti iko na waka moto,
Musa alunda endiga, kati n'alaba Samuweya ekijiti nga kikumibwa omuliro,
sauti inatokea ndani inaita Moise, Moise.
eddoboozi ne livaamu limuyita Musa, Musa,
Deux fois.
emirundi bbiri.
Moise anageuka nyuma juu aone ni nini iko namuita.
Musa n'akyuka emabega kati alabe kiki ekimuyita.
Anaangalia kijiti iko pembeni, kiko kinawaka moto.
N'alaba kati olusuku kuta omuliro nga kikuta omuliro.
Problema iko moto ndio ilivutia Moise, na kenye kilivutia Moise ni sauti yenye iko inatoka ndani ya moto.
Obuzibu si muliro bweruwepese, ekyasika Moses eddoboozi liva mu muliro.
Moise akageuka nyuma,
Musa n'akyuka emabega
akachange position alikuwa.
n'akyusa position gy'abaddemu.
J'ai toujours dit, dans la vie, change ta position
Kati ngamba kyusa position y'obulamu, badilisha hali ya maisha.
et le Seigneur changera ta situation. Si tu veux l'exode,
Kama unataka kutoka, kuna nafasi unapaswa badilisha.
il y a des positions que tu dois changer dans la vie. Il n'y a plus la différence entre toi
Hakuna utofauti kati yako
quand tu étais dans le monde et toi quand tu es avec Dieu.
wakati ulikuwa ndani ya dunia na wakati umeokoka, hakuna utofauti.
Tu as la même position.
Uko tu ile nafasi.
Pendant que Dieu t'appelait, tu étais impudique.
Wakati Mungu amekuita ulikuwa mzinifu, umekuwa ndani ya kanisa unaendelesha tu na uzinifu.
Mais tu viens dans l'église, tu continues toujours avec l'impudicité. Tu pratiquais la sexualité
Ulikuwa unafanya uasherati
avec des femmes comme toi, avec des hommes comme toi.
na wanawake wenzako na.